Tafadhali soma pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 22 mstari wa 9 mpaka wa 14. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 22 mstari wa 9 mpaka wa 14. Na tazama, ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na neno la Mungu lasema hivi: wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tuna kichwa kinachosema kuona zaidi, kuona zaidi, extra focus, kuona zaidi. Ibrahim alipokwenda kutoa sadaka na akaenda na mtoto wake wa pekee anayeitwa Isaka, alipofika kwenye kile kichaka akajenga madhabahu, akaweka kuni juu yake na moto na kisu, akakinyosha juu ya kijana Isaka. Hakuwa ameona kondoo dume aliyenaswa kwenye kichaka. Lakini mara malaika alipomuita akamwambia, Ibrahimu, Ibrahimu, usimnyoshee mtoto wala kumtenda neno lolote. Sasa nimetambua ya kwamba unanicha, unanitumikia. Ndipo Biblia inasema Ibrahimu akainua macho yake, akatazama, akaona kondoo amenaswa. Sasa ninachoweza kufundisha hapa kwa haraka ni mambo ya msingi machache. Hapa pana hoja za kifalsafa na kitheolojia chache ambazo tutapenda kushirikiana kwa haraka. Moja, katika maisha ya kawaida hapa duniani tunahitaji kuona zaidi ya namna tunavyoona kwa sasa. Dunia ili iwepo inahitaji watu hawa. Nitarudia. Katika maisha ya kawaida hapa duniani tunahitaji kuona zaidi ya namna tunavyoona kwa sasa. Dunia ili iwepo inahitaji watu wa namna hii, au inahitaji watu hawa. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaposema kuona zaidi, ni kuona zaidi ya pale ambako wewe umekatia tamaa, na pengine ni kuanza kuona zaidi kuliko pale ambako wewe umefikia. Kuna wakati unaweza ukafika, iwe ni kwenye maisha binafsi, maisha ya kampuni, maisha ya taasisi, maisha yoyote. Inawezekana ukafika mahali ambako unakuta maisha haya yamestuck, yamesimama. Ni kama mnajiuliza, hapa tunaweza kuendelea kutoka hapa tulipo au hapa nilipo naweza kwenda? Ukiangalia unaona kama vitu vyote vimekwisha au nguvu yako yote imeisha. Kuna watu ambao wamestuck katika huduma, wamestaki kwenye biashara, wamestaki katika vipawa, Wamestaki kwenye mitaji, wamestaki, mambo hayaendi. Hakuna kitu kinachoweza kukutoa mahali ambako umestaki kama kuona zaidi. Kile unachohitaji hapa hapo ni extra focusing. Yaani namna gani unaweza ukafocus kutoka pale na usirudi katika aibu kwenye maisha ya kwako. Umekatishwa tamaa na familia, umekatishwa tamaa na jamaa, umekatishwa tamaa kwenye ndoa, umevunjika moyo kabisa. Kile kinachoweza kukusaidia ni kutazama zaidi, kuona zaidi. Na ni jambo ambalo lipo kwenye maisha yetu. Katika kitabu cha Biblia tumeona mambo mengi ya kuona zaidi ya jinsi ambavyo tunafikiri. Katika Biblia, hoja ya pili, katika Biblia wapo watu wengi walioona zaidi ya kawaida. Miongoni mwao ni Hajiri, Ibrahimu na Mariamu Magdalena. Kuona zaidi ya kawaida pale unapostaka. Labda nizungumze juu ya Hajiri. Mwanamke huyu wa Kiafrika ni mama mzazi wa Ishmaeli. Na huyu mama wa Kiafrika Ibrahimu alimchukua akiwa housemaid wake, akiwa house girl wake, na akamchukua kwa maelekezo ya Sara, akazaa mtoto wa kiume ambaye anaitwa Ishmaeli. Na Biblia ninayosoma inaniambia kwa nyakati tofauti Sara akatoa ushauri akasema Ibrahimu azae naye mtoto, na baada ya kuzaa, baadaye Mungu alimjalia Sara uzao wa Isaka, na Sara akamtesa Hajiri. Na Biblia ninayosoma inaniambia akaondoka Sara akasimama kinyume cha Hajiri kwa muda mrefu na kwa mateso mengi. Na mwisho Hajiri akafikia mahali pa kutoroka, lakini Mungu akamzuia mara ya kwanza. Lakini mara ya pili Sara akamwambia Ibrahim, mtoe mtoto pamoja na mama yake, waondoe hapa, sitaki kuwaona. Ibrahimu akamruhusu Hajiri na chupa tu ya maji mkononi, akapotelea katika jangwa la Shuri. Biblia inasema alipofika katikati ya jangwa, yale maji yakaisha. Yale maji ya chupa aliyokuwa nayo yakaisha. Na akamtupa mtoto katika kijiti kimojawapo, akisema, nisimuone kijana akifa. Kama unavyojua wamama wa Kiafrika na watoto wao wameunganishwa. Na huyu mama wa Kiafrika akasema, nisimuone mwanangu akifa. Akajitenga naye kwa mwendo wa mtupu wa jiwe kama umbali wa mita kadhaa. Mtoto wa kiume akalia, kijana, na mama naye akalia. Na ndipo malaika akamuita tena kama ambavyo malaika alimuita Ibrahimu. Akamwambia, Hajiri, unalia nini? Usiogope. Mungu amesikia kilio chako na kilio cha mtoto. Biblia inasema ndipo Hajiri akainua macho akaona chemichemi ya maji katikati ya kisima. Alipokuwepo hapo before hakuona. Angekuwa ameona asingetupa mtoto. Haya maisha yetu tuna kipindi tunafika katika jangwa, kwenye emptiness, darkness and shapeless moment. Na tunapofikia pale, wakati mwingine tunajikatia tamaa tukiwa bado tunaweza. Unaweza ukajitakia kufa, unaweza ukajiona fungu la kukosa, unaweza ukajiona hauwezi tena kuendelea mbele, hauna maana. Kuna mambo ambayo unaweza ukajiwekea malengo fulani kwenye maisha ya kwako. Na hakuna kitu kibaya kama jangwa likitokea mahali. Lina block. Yaani lina block uwezo wako, akili yako, hisia yako, kila kitu. Kwa hiyo huyu mama aliangalia akaona chemichemi ya maji katikati ya jangwa, extra focusing. Na alipoangalia akaona, akateka maji.
Akamlisha na kumnywesha mwanawe, akajenga hapo akaishi. Na ile kuona kwa Hajiri kumesababisha yule mama Hajiri ndio mama wa Waarabu. Na Waarabu mpaka leo wanaishi kwenye visima, chemichemi za mafuta, chemichemi za gesi. Wanaishi kwenye uchumi wa mafuta, wa visima, lakini vilivyotokana na bibi yao aliyeona kisima cha maji katikati ya jangwa. Ukijaribiwa sana, ukiona mashaka, moyo ukisikitika, usikome kumwomba. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Wapendwa, kuna nyakati za kuona mashaka katika maisha yetu, zipo. Kuna nyakati za jangwa, zipo. Lakini nasema na mtu mmoja hapa ambaye pia amekata tamaa, umepata burnout, umechoka ukiwa una uwezo, unashindwa ukiwa unaweza. Lazima uangalie tena, angalia tena, angalia tena. Wewe sio wa kushindwa kiasi hiki kwenye maisha haya. Ibrahimu alipofika kwenye mlima Moria, ana uchungu wa kumchinja mtoto wake kama mwanadamu wa kawaida. Lakini alipofika aliona tena, akaona kumbe Mungu atajipatia sadaka katika mlima huu yeye mwenyewe. Magdalena alikwenda kaburini kwa Yesu asubuhi na mapema. Alipofika akakuta kaburi litupu. Akarudi nyumbani. Akaenda akaambia kina Petro, jamani, kaburi tupu. Biblia inasema wakina Petro wakaja na Yohana, wakatangulia wakaingia kaburini, na walipofika wakaangalia angalia, wakaona vitambaa vya sanda na vimezongwa zongwa, wakarudi nyumbani. Mariamu akabakia pale Magdalena, na akabakia pale kuangalia zaidi. Unajua kuna watu ambao ni rahisi kutupa biashara, ni rahisi kutupa watoto, ni rahisi kuvunja ndoa, ni rahisi kuomba transfer, kuhama, ni rahisi kupachukia mahali na kupakataa haraka tu. Mariamu, unasubiri nini kaburi lenye sanda na mwili wa Yesu haupo? Unasubiri nini kwenye vitambaa vya sanda, Mariamu? Lakini Biblia inasema Mariamu akabakia pale akilitazama kaburi. Ghafla akamuona Yesu. Yesu akamuita akamwambia Mariamu. Mariamu akamwambia Raboni, akamwambia usinishike. Nenda tena kawaambie watangulie kwenda Galilaya, ndiko watakakoniona. Petro bingwa aliyekaa na Yesu, ambaye Yesu alimwambia na kuachia kanisa, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu talijenga kanisa, ni mwanadamu mwenye tabia ya kuangalia mara moja na kufanya maamuzi ya kuondoka. Fikiri mara mbili. Lakini Mariamu Magdalena, kama hamumjui Mariamu Magdalena, ni yule aliyekuwa mwenye pepo saba, lakini ndiye aliyekuwa kahaba aliyempaka Yesu mafuta ya kibweta cha Mariamu. Amemovertake Petro mwenye authority. Petro ameondoka kwenye the same tomb, kutoka kwenye kaburi lile lile, kwenye makaburi yale yale. Petro ametoka na habari ya vitambaa vya sanda vimesongwa, vingine miguuni na vingine kichwani. Mariamu anaondoka na habari ya kwamba nimemuona Bwana. Hizi ni taarifa mbili tofauti. Please stay over there. Naomba ubakie pale kabla hujafanya maamuzi. Kuna mahali panapoweza kukatisha tamaa, ukajiuliza hapa patakaa patokee neno kweli hapa. Lakini nataka nikuambie kwa neno la Bwana, jiwe walilolikataa waashi ndiwe jiwe kuu la pembeni. Oh my God, nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Je, umekatishwa tamaa na mtoto? Nilikwenda kwenye mazishi Kijana mmoja amevuta bangi sana na madawa ya kulevya sana, na siku tunaaga msiba wa baba yake, wakati watu wanapita wanaaga, yeye akachukua bangi akapuliza kwenye pua za marehemu kule kwenye jeneza. Tulikuwa tunazika huko nyumbani kijijini. Ilisikitisha familia nzima na ukoo mzima, wakamshika wakaenda wakamfungia kwenye kahawa, kamba za ng'ombe zikafunguliwa, kataitiwa, wazee wamekasirika. Yule babu yake msababa akasema, sijawahi kuzaa mtoto kama huyu kwenye nyumba hii na kwenye familia hii, na tangu leo ninamkataa kwa kitendo hiki. Sasa mimi tulikuwa tunaongoza hiyo ibada ya mazishi. Mama mzazi akasema, nataka kusema hata sijawahi kuzaa, yani niitwe tu kwamba sikuwahi kumpata huyu mtoto, sio wa kwangu. Ukoo mzima ukamkatia tamaa. Wachungaji tulipokuwa tunamaliza ibada ya mazishi, tulipokuwa tunavunja tanga, tukaamuru afunguliwe, aletwe. Ameweka matredi kichwani, ana marasta yako huko. Nilipozungumza naye akaniambia, mchungaji, usijisumbue, mimi siwezi kuvuta bangi, bangi nimejiapishia kwenye mlima gani sijui huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu. Nikamwambia hapana, naona ndani yako una uwezo mkubwa tu. Kampigia, tuambia piga magoti tukuombe, akakataa kupiga magoti. Lakini nikamtamkia neno moja tu. Nikamwambia, Bwana Mungu alimwambia Sauli, ni vigumu kwako kupiga mchokoo mateke. Na mimi nikamwambia ni vigumu kwako wewe kukataa wokovu. Utaokoka tu leo kabla jua halijazama. Akaniangalia akaniona yani wa kuchelewa, yani sijui nikwambieje. Na wale watu wote wakaona kama nawapotezea muda. Tulibadilisha mavazi haya. Tulipoingia ndani tunavua makanzu, tukaambia wale wachungaji, tunapovua haya majoho tufanye maombi ya kumtangazia yule mtoto maroho yote ya mateso yaliyoshika maisha yake, ikiwa bangi na ulevi. Tunapovua mavazi haya, hiyo roho imwachie tangu sasa, haitamrudia milele. Tumemaliza kuvua majoho, tukatoka nje, wakaandaa chakula, tunaagana, walikuwa wametoka safarini na hao wanasafiri na nini. Ghafla baada ya robo saa tu, hazikufika dakika 20, yule dogo akarudi amenyoa zile nywele. Pale watu wakaanza kupiga vigelegele. Lakini nataka nikuambie, ninavyohubiri hapa leo ni bilionea, fanya biashara mkubwa, amemjengea mama yake nyumba, amejenga babu yake nyumba, amesababisha, yani ukitaja hiyo familia na huo ukoo, unamtaja huyo kijana. Ni kijana mtumishi wa Bwana kanisani, anatumika, anatumia mali yake, ana semi trela kama 300 zinazozunguka hapa East Africa na nchi mbalimbali za Afrika. Ana uwezo kubwa, lakini ni yule chabangi. Kwani nani asiyejua hata Obama alikuwa tu sio mvuta bangi, alikuwa na klabu ya bangi? Nani asiyejua? Angeishia hapo kwenye hiyo bangi ya kwanza, nani angekuwa first president black in America? Extra focusing. Haijalishi ulivyoanza, tunataka tuone unavyomaliza. Hallelujah. Sasa yule babu nikamtembelea, nikakuta mwanae, walikuwa nyumba za makuti, nyumba za udongo. Unajua umaskini na unavuruga pia vichwa, unaleta ugoro kwenye akili. Kwa hiyo nilipomtembelea yule babu, babu ananiambia, yani mchungaji, sitaka nikusa. Ungeniambia huyu kijana huyu ndiye angekuja kunitoa hapa. Niliamini na fulani na fulani na fulani. Kuona tena. Kuona tena. Ona tena. Mama mmoja akatupa watoto wake kabisa, akaondoka kwenye ndoa. Nikamkutana naye, akaja kwenye huduma ya kichungaji, akaniambia nimewatupa, nina mwaka nimewachia bibi yao kijijini. Tena huko huko kwa huyo mwanaume, mama mkwe wangu atajua watoto watatu. Nikamwambia hapana, watoto hawatupwagi. Akaniambia hapana mchungaji, nimeteseka mno, huyo mwanaume sio, angalia ngeu, angalia ngeu. Nikamwambia ngeu sawa, lakini watoto hawatupwi.
Walelee. Akaniambia nitaanzia wapi? Akaniambia nikamwambia usiwatupe, walelee. Kwa shida akaenda akawachukua, akapanga nao room moja, anauza uji kule Kariakoo, anauza uji. Leo wale watoto mmoja wapo anakaa Uingereza, amenunua nyumba Uingereza, na kile kibibi kinakaa Uingereza. Sasa ananiambia mchungaji, na mimi ninaishi ughaibuni, nina maisha. Katika wale watoto watatu mmoja wapo alifaulu vizuri sana, na leo Mungu amenibariki kwenye maisha ya kwangu. Wapendwa, nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema juu ya extra focusing. Kuona zaidi kunaleta upenyo wa kimaisha na kuondoa mkwamo. Yaani kuona zaidi, extra focusing, kunaleta upenyo wa kimaisha na kuondoa mkwamo. Sasa haya niliyozungumza, unaweza kuona mambo ambayo umekwama. Na mimi nataka nizungumze na watu wachache ambao maisha yao yamezalisha mkwamo. Umeona umekwama. Naomba haujakwama wewe, tulishakwama wengi, lakini Mungu akatusaidia tukaona tukiwa pale pale. Nilishatoa ushuhuda hapa. Nilipangwa usharika wa Kariakoo. Nikakuta usharika ni mgumu, sijawahi kuona. Kwanza watu hawaji kanisani kwa sababu ni mjini. Watu wanakaa hapo, ni sokoni. Watu wanafanya biashara zao, wakishaenda wameenda. Nikapangwa mchungaji wa tatu. Mchungaji kiongozi alikuwa mkuu wa jimbo Kibona, Aston Kibona. Mchungaji wa pili, mchungaji Adam Kombo, mimi wa tatu. Ukifika hapo hakuna msharika, hakuna nyumba kwa nyumba, utatembelea nani sokoni? Soko watu wanakuja, kila mtu anauza na kununua na kuondoka. Kwa hiyo usharika ukawa mgumu kweli kweli. Tukikutana wachungaji, mshahara tarehe 60, 70, kuna mshahara. Utapata wapi mshahara? Tukiwa kwenye ibada, Dawasco wanakuja, wanafunga maji machafu pale Kariakoo kwa sababu hatujalipa bili ya maji. Ibada inaendelea, TANESCO wanakuja wanazima. Hatujalipa bili ya umeme. 2009. Pale pale. Hatuna uwezo, yani hatusubutu kupokea kwaya ya wageni waje kwetu. Utaanzia wapi? Tunakaa siku ya mwisho wa mwezi, tunaita wazee wa kanisa, tunawapikia chai. Yaani mimi na mchungaji, mimi ndio mchungaji mdogo, mimi ndio nilikuwa napika chai sasa. Kwa hiyo nipike chai, tuwaite wazee wachache tunaowafahamu na wengine hata hawaji, tuwabembeleze sasa. Jamani, mnajua mwisho wa mwezi umefika, kwa mchungaji huko kwa Kibona hakuna umeme, kwa Adam Kombo hakuna umeme, hakuna gesi, hakuna mkaa, hakuna maisha. Mtusaidie tupate mshahara angalau. Sasa wazee wa kanisa mpaka waangalie, mara wengine afungue wallet yake, ajivute vute, ajiulize ulize. Lakini sasa nyie wachungaji mnajua usharika huu ulikuwa tajiri. Sijui mmekuja na balaa hapa, sijui mmekuja na kisirani, sijui. Alafu watoe vihela vyao, watugawie. Sasa hapo unapokea unasema asante mara 20 20. Ya njaa mbaya. Alafu Jumapili uhubiri, na unataka uwahubirie na uwabariki. Na wao uliwapikia chai jana. Huku unabariki, huku unahubiri, huku unaangalia mara mbili mbili. Yalikuwa ni maisha yetu usharika wa Kariakoo that time. Lakini Mungu akanipeleka kwenye mafungo ya siku 40, sitakaniyasahau hayo mafungo. Lea Mungu Retreat Center, kituo cha masista kule Lea Mungu Moshi. Nikaenda kukaa pale kwenye mafungo kwa siku 40. Usidharau mafungo. Tunapoanza tarehe 3, usifikiri wala usidhanie kuyadharau. Yatumie katika kufocus. Nikaenda pale nikamwambia Mungu, usharika huu uko pale sokoni, siwezi kuubeba. Tukajaribu eti kuandalia mkutano wa Injili, wanakuja vibaka wote wa pale sokoni, wanakuja pale kwenye mkutano wa Injili, wanaondoka mpaka na Biblia zetu. Extra focusing. Nikawepo pale, nikajadili na Roho Mtakatifu, kikao changu mimi na Mungu. Nikafanya personal critical evaluation.
Nikainua macho kuiangalia Kariakoo. Yaani nilikuwa kule mlimani huko Lya Mungu. Nikaiangalia Kariakoo nikiwa kule. Unajua nakuomba, kuna mahali pengine unaweza ukakaa usipaone. Just move, go somewhere and angalia tena. Iangalie tena hii Dar es Salaam. Nenda Mbeya kwanza, alafu iangalie Dar es Salaam. Hivi ni nini hiyo Dar es Salaam? Hivi wengine wanawezaje na mimi nashindwaje? Nikaiangalia Kariakoo nikiwa huko, nikaiangalia, nikaona sioni, pana mti mmoja kule Moshi tunaita mfuruanche, nikapanda juu ya ule mti nikaiangalia sawa sawa. Hivi nini hii Kariakoo? Mwanzoni nilikasirika, nikaona kama askofu amenipanga mahali pa njaa, kwanza ananipanga mchungaji wa tatu, usharika wenyewe hauwezi kumlipa hata mchungaji mmoja, nikaona kama amenivuruga akili yangu mwanzoni. Lakini nikiwa pale, Mungu akaniambia katika jangwa hili nitakubariki. Nenda kaanze ibada ya Morning Glory ili watu waje kanisani asubuhi, wanaposubiri kwenda madukani waanzie pale. Fanya lile soko liwe washarika wako wote, achana na habari nyingine. Lakini Mungu akaniambia kuanza ibada za online na kuconnect usharika kufikia ulimwenguni, na mambo mengi ambayo Mungu alisema na mimi. Nikarudi kutoka mlimani nikiwa na akili nyingine, nikaona kisima cha maji katikati ya jangwa. Wapendwa, tulikuwa tuna waumini Jumapili wanafika 170 au 200. Lakini tulipoanzisha ibada ya Morning Glory mpaka na hamia usharika wa Kijitonyama, watu 4,000 asubuhi kila siku unao hapo. Sasa kama una watu 4,000 kila siku asubuhi, una njaa gani? Usharika ukaanza kukopesha. Usharika tukanunua maviwanja ekari 120 huko Bagamoyo, tukaanza kujenga mavituo. Usharika ukawa ndio, ukaondoka kule ulikokuwa haujulikani, ukawa ndio usharika unaotegemewa na diocese. Na impact yake imetikisha dunia mpaka kesho. Oh my God, oh my God, oh my God. Ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Hapo ndipo tulipotokea. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka nikuombe wewe uliyekata tamaa. Angalia tena taaluma yako kwa upya. Angalia tena uwezo wako wa kibiashara. Angalia tena mke wako kwa jicho jingine. Hajakukatisha tamaa tu, ana kitu kikubwa ndani yake. Mwangalie tena mume wako kwa upya. Angalia watoto kwa upya. Angalia karama na kipawa na nafasi na maisha ambayo Mungu amekupa. Tafadhali ona tena kama Ibrahim. Lakini pointi ya mwisho, namna gani tunaweza kuona zaidi, yaani kuzitambua fursa na kuzitumia? Namna gani? Namna gani tunaweza kuona zaidi? Zipo namna nyingi kama nilivyosema, nimeenda kwenye mafungo, nimeenda kwenye maombi, lakini namna ya leo ni namna ya nadhiri na sadaka. Namna ya leo ni namna ya nadhiri na sadaka. Ibrahim alipotoa sadaka, na si tu kutoa, nia ya kutoa sadaka, aliinua macho akaona mwana-kondoo amefungwa. Ukiona una roho ya unyimivu, Mungu anakusemesha juu ya sadaka na hausubutu kutoa sadaka na una excuse ya kutosha. Hata Ibrahimu angekuwa na excuse ya kusema huyu ni mtoto wa pekee, ulishaniahidi atazaa taifa, Mungu akigeugeu sikuamini, sikuelewi, lakini hakuhangaika na hiyo excuse. Na wewe una excuse nyingi sana sana. Ili macho yako yawe yaone, lazima uwe mtu ambaye unaweza kufikiri kutoa sadaka za gharama kwenye maisha yako. Na kuna watu ambao kwa kawaida kabisa hawapendi na hawataki na hawathubutu kutoa sadaka. Wamezuiliwa mioyoni mwao. Kuto kutoa sadaka ni kuzuiliwa kuona fursa na kuzitambua fursa katika maisha yako. Utaishi hapo hapo. Watakuja wengine wanafanya extra, ni pale pale. Lakini siri kubwa kabisa ya Ibrahim ni sadaka. Sadaka ni njia kubwa mno ya kuona fursa ambazo hatukuziona kabla. Na hili ni kukuomba utweke mpaka kilindini, go deeper kwenye maisha ya kwako. Petro alikuwa analalamika, anamwambia Bwana, nimefanya kazi usiku kucha sikupata kitu. Yesu akamwambia just go deeper, nenda mpaka kilindini. Kuna watu ambao hawajafika kilindini Mwa akili yao, hujafika kwenye kilindi cha karama, kwenye kilindi cha huduma, uko pwani tu kwenye bichi bichi fulani hivi. Just go deeper. Umesoma una degree moja, go deeper. Una karama, una kipawa, go deeper. Una kamtaji hata kama ni cha kuuza mandazi, just go deeper. Go deeper. Nenda tweka mpaka kilindini. Tunataka wachungaji wanaoweza kwenda mpaka kilindini. Tunataka kwaya inayoweza kwenda mpaka kilindini. Ukiona umeimba wimbo, kanisa likasimama likaimba na wewe umeenda mpaka kilindini. Wewe imbia imbia pwani huko kwenye pwani pwani huko kwenye ma nini haya makonokono. Angalia kama kuna mtu atahangaika na wewe. Watu waliokwenda deeper. Wapo watu hata ukimwona akitembea unajua huyu mtu yuko deeper. Ana akili, ana utashi, ni binti lakini yuko deeper kwenye maisha yake. Kuna watu wako hivi juu juu, yani wako roho juu juu. Wako hivi yani hivi juu juu. Hata ukiangalia sema huyu bwana angetulia, maana ni mapepe. Just go deeper. Una uwezo wa biashara, go deeper. Umefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Neno moja Yesu alimwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Acha uzembe wa kukaa kaa pwani na kuogopa mawimbi ya kilindini. Just go deeper. Na mimi naomba tunapojiandaa na mavuno, kama ningeambiwa nimefundisha nini leo katika ibada hii, ningesema just go deeper. Usimwangalie mume wako kirahisi, go deeper. Usimwangalie mke wako kirahisi, go deeper. Usiangalie elimu yako kirahisi na kuichukia. Umesoma na umeichukia elimu yako completely, go deeper. Umeichukia familia completely, just go deeper. Umechukia kazi, taasisi, mahali, go deeper. Go deeper. Hivi mitaa yetu niwakumbushe tena. Yaani mimi ni mchungaji wa usharika wa Kijitonyama, mtaa wa Kijitonyama kwa Limaua, Kijitonyama kwa Mtogole, kwa Kopa, kwa Mwijuma, kwa Mama Zakaria na Tandale. Ni Waswahili fulu. Na tuko hivyo kuanzia mchungaji wake na kondoo zake. Ukituangalia hapa tuko hivyo, lakini hatuko hivyo kama unavyotudhania. Hayo makofi hayaeleweki, ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Yaani ukiangalia hapa unaweza ukapakatia tamaa. Lakini mchungaji wetu sisi, mchungaji mwenza, mapumziko yake sio Bagamoyo, sio juu akapumzike wapi. Uingereza, London. Ameondoka na Qatar Airways, amepitia Doha, amekutana na uwanja wa ajabu una miti ndani ya nyumba. Akazunguka mti kwa mti, nyumba kwa nyumba huko uwanjani. Alikaa masaa 8, kila mahali anapiga picha na pa. Likizo ya mchungaji kupumzika Uingereza kutoka Tandale ni nini kama sio extra focus? Ni nini kama extra focus? Sasa nilikuwa na mchungaji mmoja tena, hata nimtaje tu. Mchungaji mmoja rafiki yangu, mama, akaniambia, mchungaji, nimesikia umempeleka mchungaji ana Uingereza kwenda kupumzika London kwa likizo yake kabisa kwenye retreat London. Mchungaji, naomba mimi nipeleke Zanzibar mwenzako. Ananiambia mimi hata Zanzibar kwa night mbili tu. That is Tandale. Amefika kule London, tuna nyumba za kutosha za usharika wa Kijitonyama. Kila mtu anapigania, naomba na mimi nimpate mchungaji, naomba na mimi nimpate mchungaji. Ananiambia mchungaji, huku tuna magari, huku tuna manyumba. Yes, from Tandale. Oh my God, ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. From Tandale. Tumekwenda Marekani, tumezunguka zaidi ya state karibu 27, karibu 30. Kadiva ni shahidi, mama mchungaji Kimaro yuko pale, walikuwa wanashangaa. Tunachukuliwa na ndege, tunakwenda kwenye 5 star hotel, tunapelekwa kwenye apartment, manyumba ya thamani, tunapokewa na fresh flowers. Wenyewe wametoka wapi? Kijitonyama kwa Alimaua, Tandale kwa mama Zakaria. Tumejaa tele kama pishi la mchele. Oh my God, oh my God, oh my God. Nataka nikuambie, just extra focus. Angalia zaidi.
Ni pale pale. Mimi sijui usharika huu ulikuwaje kabla, lakini ninachokumbuka na namalizia hapo, wana Makiluma, mlikuwa mna KTV chenu pale na kingine kilikuwa pale. Nilikuja hapa nikakuta pana mazishi ya mama mzazi wa Dr. Kisiombe. Askofu ndiye alikuwa anahubiri hapa hiyo siku ya mazishi ya mama mzazi wa Dr. Kisiombe. Niliona askofu akiwa na vichwa hivi, vichwa viwili. Yaani hapo kwenye TV anaonekana double head, double sura. Nikasema mbona anamwaibisha askofu hawa jamani? Nikasema usharika huu ni wa ajabu eh. Usilani ukunga uzazi ungalipo. Au usilaani mamba haujavuka. Yaani niliwasikitikia kweli, nikasema hawa. Wakati huo sisi Kariakoo tuna ma flat screen makubwa, tuko mbali kiteknolojia. Maanake sisi ndo tulianza kuweka kamera kwenye hili kanisa la Kiinjili la Kiluteri kurusha ibada kama hizi. Tulianzia Kariakoo. Sasa nikaja na nyinyi nikaona mmeiga, lakini sasa mlivyoiga mlikuwa mnatia huruma. Basi nikawahurumia kweli. Na hata nikawaita watu wachache nilikuja nao kutoka Kariakoo, nikamwambia hawa jamaa wameiga lakini nguvu yao hawana pumzi. Wiki zilizofuata barua na amishiwa kijito changu, nikasema Mungu wangu. Nikaanza toba, nikamwambia Bwana Yesu naomba unisamehe wale watu. VTV vile pale. Yaani mimi naacha ma TV yangu kule Kariakoo ya maana, presentation ya maana iko pale, watu 4000 kila siku asubuhi. Naanzaje? Lakini extra focusing. Mkoje leo? Jipigieni makofi ya shangwe na vigelegele. Hayo makofi yatoshi, ungejipigia tena. Jipigie tena wewe mwenyewe, jipongeze. Extra focusing. Kuona zaidi. Na leo tuko hapa tulipo. Tumsifu Yesu Kristo.